Utopolo umerudi kileleni baada ya jana mnyama Simba kwa kileleni, leo mmeingia nyenye kileleni.
Kwanza baridi ni kali jamani, ndugu zanguni. Baridi ni kali ndugu zanguni, baridi ni kali. Ngoja nifiche. Baridi ni kali sana ndugu zanguni.
Baridi kali wapi?
Baridi ni kali kileleni huku.
Wapi?
Linapiga baridi huku juu, ndio maana niona niko na shuka, baridi ni kali sana huku juu. Ndio maana ule mtoto kumbe tangia jana alipopanda na kifurushi chake cha masaa 24 au alikuwa amejiunga na kifurushi chake cha status. Kiukweli kabisa mtoto ana haki kabisa kulalamika huku juu. Baridi ninalopiga huku nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, ndugu zanguni ni hatari. Kwa hiyo ina haki kabisa mtoto ule kulalamika jana kwa kifurushi chake cha masaa 24. Kwanza tuwaambie watoto wa Modi mambo yake ya kuwatuma hawa Namungo FC, mwambieni pumu. Kama alishindwa yeye kuchukua pointi 3 mbele ya mwanaume, mwambieni, hebu mwambieni aje achukue pointi 3 kama yeye anaweza.
Kuna watu wanatumwa kwanza.
Watoto wa Mudi hao, kwa sababu hili zagazaga lilianza tangia jana, Namungo watoto wa Mudi walitumwa tangia jana, makomando wao jana walitumwa waje watuletee mambo ya ukinyemba kupitia kwa Namungo FC. Sasa Namungo FC bila kutumia akili, bila kuvuta kumbukumbu kwamba toto la Mudi lilishindwa kuchukua pointi 3 mbele za Yanga, mwisho siku anaamua kujaribu kumtuma Namungo. Sasa kama wewe ulishindwa Namungo anawezaje? Kwa mfano Namungo jana makomando watoto wa Mudi walikuja kwa wingi wakitaka kuagea ukinyemba. Nashukuru sana makomando wa Yanga waliliona lile jambo na kuweza kuzuia, na ndio maana mambo yamekwenda barabara. Sasa leo nimepiga paka mpaka leo mfuga aka toto la Mudi. Mimi najua Namungo alitumwa na watoto wa Mudi. Kwa taarifa nilizokuwa nazo kupitia kwa rais wa keke wote Tanzania, Mgunda alichukua milioni 200 kupitia kwa watoto wa Mudi. Na hizo ndio taarifa nilizokuwa nazo, kwa sababu nimesema hivi, kundi langu la Wanyalu Gangster Group halijawahi kuniangusha hata siku moja, kwamba Mgunda, maana Mgunda unajua na kadi namba 5 ya watoto wa Mudi ya wanachama.
Ah, mzee Utopolo kweli? Au tupangi?
Kwa hiyo jana na Mungu nani hawa Mgunda Namungo nani huyu Mgunda alichukua milioni 200 kupitia kwa watoto wa Mudi ili aje atufunge sisi. Maana yule unapomzungumzia Mgunda na watoto wa Mudi, shamba la Bwana Eli mbuza Bwana Eli pipa na mfuniko.
Mzee Utopolo ni kama vijana kichwa kilizidi kofia hivi. Walikuwa wanaita battle na Young Africans. Young Africans ilikuwa bora sehemu gani leo?
Kwanza niweza nikasema Yanga kwanza ni jeuri. Unavyomuona Yanga alipokuwa jeuri na sasa na kabila moja inaitwa Wahehe ambao ni kabila langu mimi, wanapotaka jambo lao huwezi kumzuia hata siku moja. Yanga kwanza Namungo tulimzidi kila sekta, kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji, kuanzia golikipa, kuanzia beki mpaka viungo mpaka mastreka, tulimzidi kila idara, na ndio maana Namungo alivyojaribu kusawazisha ile kama moya moya, tukasema mtoto wewe, mtoto kautaka, mtoto kautaka, tukamwambia mtoto kautaka. Depu kama unavyomjua anaga mbambamba, unaona chuma mbili, magoli yale yanaitwa yote cave. Unajua maana ya cave kwanza? Maana ya cave, magoli ya Winome, magoli ya Wiyangasure. Kwanza magoli ya Winome huwezi kusikia timu ambayo tunacheza nayo huwezi kulalamika. Kwanza ukimwona mpaka timu imekwenda kuisha dakika 90 pia, ukisikia upande wa pili wanalalamika, ujue mechi hiyo ilikuwa ina mpeleko ndani yake. Kama mlivyoshuhudia mechi ya jana dhidi ya nani wale Dodoma Jiji dhidi ya Toto Moja, ilikuwa na umpeleko ndani yake, yani marefa pamoja na linesman kwamba walikuwa wamepewa pesa kwenye mpesa ili mradi wapande pale kileleni. Lakini sasa unapopanda kileleni, angalia Yanga hajacheza na siku ngapi, na mkimwona mtoto wa Mudi sasa hivi kaongoza ligi kuu, angalia Yanga hajacheza na siku ngapi. Mtoto wa Mudi hawezi kupanda pale juu, na ndio maana nimesema mtoto mdogo hawezi kuongoza kifamilia, na ndio maana mpaka sasa hivi ukimwangalia mtoto wa Mudi kwenye msimamo wa ligi yupo mabonde kuinama. Huwezi kuongoza kwa ligi kuu kwa njia ya status. Status wakiangalia watu wawili watatu wanne watano sita viwa vipya wamefutika. Kwa hiyo tuambie Namungo aliyewatuma waambieni aje mwenyewe.
Mzee Utopolo, Allan Okello ameendelea ku maintain status yake.
Watuma
Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana. Bao mbili leo tena na man of the match. Kipi cha kuzungumza kuhusiana na Allan Okello na watu ambao wanampiga majungu Allan Okello?
Kwanza wanaompiga majungu mimi najua na watoto wa Modi, na hii yote wanataka muondoe kwenye Modi. Na ndio maana sasa hivi hata ule mpira tuliocheza dhidi ya Dodoma Jiji kule Singida, kuna watu walitaka kumtoa mchezoni nani huyu Bakari Nondo Mwamnyeto, walitaka kumtoa mchezoni huyu nani huyu Diarra goalkeeper, lakini tunasema sisi tutasimama na wachezaji daima mbele nyuma mwiko, kwamba tutaendelea kuwatia hamasa kila mchezo. Unajua hili la unono utasikia mambo mengi sana. Watu watamponda Okello, watu watamponda sijui Djigui Diarra, watu watamponda Mwamnyeto, lakini sisi kama mashabiki na Yanga kazi yetu ni kuwatia morali kuelekea mechi 5 5 6 ama zilizobakia kuelekea mbio za ubingwa. Ubingwa huo mimi ninao na bado natamba nao. Watoto wa Mudi waambie waendelee kucheza na ule mtoto ambao anacheza michezo ile ya comedy. Anaitwa nayo yule mtoto. Kuna mchezo mtoto mmoja hivi anacheza kwenye comedy. Kuna mtoto mmoja hivi kule kwa watoto wa Mudi kule kifupi fupi hivi si kihehe kile kitoto kile. Nani?
Angozava. Waambieni watoto wa Modi. Sisi wakati tuko bize, wakati tunatafuta anaitwa Angozava.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Angozava. Kitoto kifupi fupi kama kipimbiga hivi. Sasa waambieni watoto wa Modi, wakati wao wako bize na yule Angozava. Tumeona hata nani yule msema nani yule nani kiongozi wao yule nani yule Mudi yule. Tumemwona juzi akiwa ofisini anacheza na Angozava. Tumeona hata wachezaji juu jana baada ya mchezo ule kuisha zidi ya Dodoma Jiji, tumeona wanapiga selfie na Angozava, wanajaribu kucheza na Angozava. Wakati wao wanajaribu kucheza na Angozava, sisi tuko busy na kombe la Golden League. Alafu tukitangaza ubingwa sasa kalalamika, oh Yanga, oh hapana.
MZEE wa Utopolo, MVP msimu ni mgumu kumchagua MVP.
Haina ugumu wowote, ugumu toke wapi kaka? Mpaka sasa hivi Manio nani MVP ligi kuu Tanzania bara 2025-26. Baba mwite Haaland, mwite Allan Okello aka Haaland wa Kibongo au Haaland wa Afrika Mashariki na Kati. Anaitwa Mr. Okello au mwite Mr. Okello, anaitwa Mr. Okello au mwite Haaland wa Kibongo. Kwa hiyo tuambie watoto wa Modi, mpaka sasa hivi haina haja ya kumtafuta mara mbili mbili. MVP wa msimu huu. Msimu huu 2025-26 ni Allan Okello kaka, nani tena kama mwingine kama
Wa Allan Okello na Clatous Chota Chama unauzungumziaje?
Yaani wewe unilinganisha na mtu ambaye ana mapiopio kwenye miguu mwili mzima. Yaani Allan Okello Tanzania, Afrika Mashariki na Kati ni mmoja tu, ni Allan Okello kaka. Yaani unamlinganisha Chama mwenye mapiopio kuanzia mguuni mpaka miguuni mpaka kwenye unyayo mpaka kwenye mabandama kote piopio zimemjaa. Niombe lazi baba wewe. Angalia magoli yote ya Winome. Sio Chama wao yule jana anashinda anakosa penalti, mwisho wa siku anakwenda kufunga yule nani yule Mpanzu yule kwa kigoli chake cha mchongo cha offside kile. Allan Okello ni mmoja from to Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Kwa mnavyomlinganisha Allan Okello na yule Chama, mnakuwa mnaupukana mpira ndugu zanguni. Hebu tuheshimiane kwanza jamani. Allan Okello ni mmoja, mwite Haaland, Star Boy, Star Boy, Star Boy, Star Boy. Kwa sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga.
Wanasema hivi kwamba Allan Okello anakutana na mechi ndogo.
Mechi ndogo ile toto la Mudi tulivyokutana kule Mwanza kule, mbona ameshindwa kuchukua pointi 3 pale? Meja Samuyo kaongoza ndani ya dakika 7 goli 6, mwisho goli 2, mwisho wa siku pia tukazisawazisha pale. Je, Chama kuwemo na Okello wanavyosema tunakutana na mechi moja. Sasa tusiende mbali, waambieni tukutane kwenye FA, kwenye finali. Mimi najua yeye anakutana na shoga yake yule Namungo, mimi nakutana na Azam FC shoga yake mfunga madeshi. Kwa hiyo Coast, mwambieni Yesu anakutana na dada yake yule Coastal Union, mimi nakuwa nakutana na shoga yake yule mfunga madishi Azam. Mwambieni kwenye finali, naomba tusikimbiane, maana anayeshinda kwenye nusu finali hiyo ndio anakwenda finali kama yeye yuko bora.
Wanasema mechi zao zina ushindani sana wanapokutana na wapinzani.
Katika mechi ambayo ni ngumu kwetu sisi, mechi ya leo inaitwa ngumu, wazungu wanapenda kuita in the hard way, kwa sababu ukimwangalia Namungo ametumwa na watoto wa Modi. Leo nilikuwa nacheza na timu mbili, yani Namungo na Toto la Modi. Na ndio maana nimekwambia nimepiga paka mpaka Romfuga. Hakuna mechi kwa watoto wa Modi. Mechi ya jana ile kanunua mechi. Mechi ya jana kama refari angeacha mtoto wa Modi acheze pila lake la kombolela, mtoto wa Modi jana alikuwa anakufa kaka. Nikiwa kama rais wa Tanzania, wewe nitajie mwandishi wa habari, mechi gani ishawahi kumalizwa na rais?